Januari 18 ni Jumamosi ya moto ya moto kwelikweli. Njoo kwenye mdahalo mkubwa wa kiimani na amani baina ya Waislamu na Wakristo. Je, ni nani fundi wa kuogelea kwenye bahari ya vitabu, fundi wa kujenga na kujibu hoja zenye dalili? Katika timu ya Wakristo, Ismail Timotheo na Daniel Mwakemwa. Kwa Waislamu ni mhadhiri Said Mwaipopo na Sheikh Yusuf Diwani. Wote hao wataonesha uhodari na uwezo wa kuchambua kitabu kitakatifu cha Quran katika mada isemayo, je, ni kweli Quran ina mapungufu? Tunahitaji hoja, tunahitaji dalili, tunahitaji uchambuzi. Mimi na wewe, yetu macho na masikio, tukae tayari kwa mdahalo huu mzito utakaofanyika katika ukumbi wa Starlight Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Tanzania, kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Mgeni rasmi katika mdahalo huo ni dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Kumbuka, hakuna kiingilio, yani ni bure kabisa. Shime alaikum, tujitokeze kwa wingi kushuhudia mdahalo huu. Je, ni kweli Quran ina mapungufu? Ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika kuwa Waislamu, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mlivyoweza kusikia kupitia mashehe kwamba jukumu ambalo lipo mbele yetu ni kwenda kuonyesha ukweli wa maneno ya Qur'ani, maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunawaalika Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliokuwa pembezoni mwa mji wa Dar es Salaam na mikoa mingine, na hatimaye wale ambao watakuwa live katika mitandao yetu mbalimbali hapa, channel mbalimbali zitahusika katika kurusha matukio hayo. Lakini jambo muhimu ni kwamba Waislamu ambao wana uwezo pia kuwezesha jambo hili, kwa sababu hakuna jambo ambalo linaweza kufanyika bila kuwa na gharama. Kwa hiyo kuna namba imetangazwa hapo. Kwa tunaomba Waislamu wapenzi wale wa mihadhara, wapenzi wa Mwenyezi Mungu ambao wako tayari kutoa mali zao kwa kuhakikisha kwamba Uislamu unatangazwa, Qur'ani inawekwa katika mustawa unaokubalika, ili wale wasiokuwa Waislamu waweze kubaini ukweli katika yale ambayo yanadaiwa kwamba Qur'ani na makosa. Kwa hiyo tunao wanavyuoni wakubwa, wabobezi katika mambo ya lugha, yani watu wa Qur'ani watakuwepo. Kwa inshallah tunaomba tuweze kuhudhuria tarehe 18 mwezi huu wa Januari. Lakini pia tunaomba watu waone umuhimu wa elimu hii ya dini kupitia kile ambacho kitawasilishwa katika ukumbi wa Starlight pale Mnazi Mmoja tarehe 18. Kwa tunaomba watu wote muweze kufika bila kukosa, na mengi mtaweza kuyasikia na faida kubwa itapatikana kupitia muhadhara huu mkubwa. Baada ya kusema haya, sina mengi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Januari 18 ni Jumamosi ya moto ya moto kwelikweli. Njoo kwenye mdahalo mkubwa wa kiimani na amani baina ya Waislamu na Wakristo. Je, ni nani fundi wa kuogelea kwenye bahari ya vitabu, fundi wa kujenga na kujibu hoja zenye dalili? Katika timu ya Wakristo, Ismail Timotheo na Daniel Mwakemwa. Kwa Waislamu ni mhadhiri Said Mwaipopo na Sheikh Yusuf Diwani. Wote hao wataonesha uhodari na uwezo wa kuchambua kitabu kitakatifu cha Quran katika mada isemayo, je, ni kweli Quran ina mapungufu? Tunahitaji hoja, tunahitaji dalili, tunahitaji uchambuzi. Mimi na wewe, yetu macho na masikio, tukae tayari kwa mdahalo huu mzito utakaofanyika katika ukumbi wa Starlight Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Tanzania, kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Mgeni rasmi katika mdahalo huo ni dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Kumbuka, hakuna kiingilio, yani ni bure kabisa. Shime alaikum, tujitokeze kwa wingi kushuhudia mdahalo huu. Je, ni kweli Quran ina mapungufu? Ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone.